Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Nikiwa The One Official, na leo nimekuletea update hii inayomhusu Tanasha Donna. Heshima kubwa ziende kwa Carolina Mwandale, shabiki wangu wa nguvu. I love you so much. Tanasha Donna, mrembo kutokea pale nchini Kenya. Hisia za mapenzi za Tanasha Donna ziko kwa Diamond Platnumz, lakini hisia za Diamond Platnumz ziko kwa Zari the Boss Lady. Unayempenda anayewake anampenda na pia anamwita dia. Pole Tanasha. Baada ya Tanasha kusikia kwamba Diamond Platnumz ameenda South Africa kwa Zari the Boss Lady, jambo hilo hakuchukulia la kawaida. Tanasha Donna anampenda sana Diamond Platnumz. Alichokifanya ni kitu cha kushabisha sana, ni jambo la ajabu. Tunajua kwamba Tanasha Donna anaishi nchini Kenya, lakini mtoto wake anaonekana katika familia ya Diamond Platnumz, yani nyumbani kwa Diamond Platnumz. Imekuwaje? Naseeb Junior ameonekana kucheza na bibi yake, kucheza na mama yake mdogo Esma Platnumz. Jambo hilo limezua maswali mingi baada ya mtoto wa Tanasha Donna kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz. Alafu Tanasha Donna akaandika hivi: Diamond Platnumz, huyu ni mtoto wako. Kawaida ya mtoto anahitaji mapenzi ya baba na mama, ndiyo inavyopendeza. Mapenzi yangu amenizoea sana kwa kuwa mimi ndiye nakaa naye, lakini kwa sasa anakuhitaji wewe. Yani huyu analia, anakuhitaji wewe, anaita papa na kuomba Diamond Platnumz urudi uje umuone mtoto wako. Hilo ni jambo kubwa sana. Niko kwa muda tu, niko kwa muda tu. Baada ya Tanasha Donna kuongea hivyo, hii imedhihirika wazi kwamba Tanasha Donna yuko Tanzania na mtoto wake amempeleka katika familia ya Diamond Platnumz, huku Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz ameonekana akimsapoti sana Tanasha Donna. Tokea Zari the Boss Lady amposti King Bae wake, Mama Diamond Platnumz ametokea kuchukizwa sana na Zari the Boss Lady baada ya Zari kumposti King Bae wake. Tanasha Donna akaandika, mama ongea na mwanao, mimi nina kazi zangu nyingi tu. Kama yeye anafanya mziki na mimi nafanya huo huo mziki, na kuomba aje arudi, aje amwangalie mtoto wake please, na kuomba. Baada ya Tanasha Donna kusema hivyo na kuomba kwa Mama Diamond Platnumz, Mama Diamond Platnumz kwa kuwa mapenzi yake yako kwa Tanasha Donna, akaamua ajibu hivi: mwanangu Tanasha, usijali, Diamond ni mwanangu, yani mimi ndiye nimemlea mwenyewe. Ninachosema mimi ndiyo anachofanya, ninachofanya mimi ndiyo yeye anafata. Tanasha, hilo limepita. Diamond atarudi ndani ya wiki hii. Mtoto amemisi sana mwana wake, Mtoto amemisi sana baba yake. Nitamwambia Diamond Platnumz arudi mara moja ili aje amuone mtoto wake. Tanasha Donna akaona furaha kubwa kwa kile ambacho amesikia kutoka kwa mama Diamond Platnumz. Lengo la Tanasha Donna ni kumfanya Diamond arudi Tanzania, yani Diamond asienjoy na Zari the Boss Lady. Jambo hilo limekuwa likimuumiza sana Tanasha Donna, na mara nyingi akihojiwa kuhusu Diamond Platnumz anasema kwamba amezaa naye tu na jambo lolote linaweza kutokezea. Jambo hilo limezua maswali mingi kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady, kwani Tanasha Donna anampenda sana Diamond, lakini Diamond imeonekana kumpuuza mwanamke huyo na mapenzi yake yote kuweka kwa Zari the Boss Lady. Sasa baada ya Tanasha Donna kuongea hivyo, mashabiki hawakuwa nyuma, wakataka kujua ya kitu gani kinaendelea. Mashabiki wakamwambia hivi Tanasha Donna, Tanasha Donna, wewe ni mwanamke mrembo sana kwa Diamond na ni mwanamke ambaye unafanana ukitoka na Diamond Platnumz. Kwanza ni Mnyamwezi, ukivaa imevalika, tofauti na wakule South Africa, mama watoto. Alafu wewe unapendwa sana na Diamond, yani wewe utaolewa na Diamond. Usijali, sisi tukiwa mashabiki zako tutakusaidia kumrudisha Diamond ya Tanzania. Yani hiyo lazima Diamond arudi Tanzania. Amini usiamini, Diamond atarudi Tanzania. Wewe mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na Tanasha Donna? Ninachokuomba ulike, usubscribe na pia udrop comment yako chini ili tuendelee kuwa pamoja kwa kila kazi zetu nzuri. Asante.